Kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na mteule wa WHO kanda ya Afrika, Dr. Faustin Engelbert Ndugulile, ratiba ya mazishi yake imefanyiwa marekebisho, ambapo hapo awali ratiba ilionyeshwa atazikwa Disemba 2, lakini kwa sasa ratiba iliyotolewa na ofisi ya Bunge la Tanzania inaonyeshwa atazikwa Jumanne ya Disemba 3 mwaka huu Kigamboni jijini Dar es Salaam. Dr. Faustin Engelbert Ndugulile amefariki usiku wa kuamkia jana Novemba 27 huko nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Mwili wa Dr. Faustin Ndugulile rasmi unatarajiwa kuwasili kesho airport ya Dar es Salaam ukitokea huko nchini India, na Jumatatu utaagwa katika viwanja vya Karimjee tarehe 2 Disemba 2024. Kisha Disemba 3 mwaka 2024 wananchi wa Kigamboni watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho katika viwanja vya Machava, na baadaye alasiri ya saa 9:30 ndipo utakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Faustin Engelbert Ndugulile, ama niseme Ndugulile kama ambavyo wengi wetu tulimfahamu, alikuwa ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Aliongoza Kigamboni kuanzia mwaka 2020 hadi umauti unamfika. Alishinda nafasi ya mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika akiwashinda wagombea wengine kutokea nchi ya Niger, Ivory Coast, Senegal pamoja na Rwanda. Dr. Ndugulile alipata ushindi huo Jumanne ya Agosti 27 mwaka huu 2024 baada ya Tanzania kupigiwa kura na nchi 19 katika mzunguko wa kwanza, na matokeo ya ushindi wake yalitangazwa usiku huo katika mkutano wa afya wa 74 wa WHO ambao ulifanyika Congo Brazzaville. Na katika mzunguko wa pili wa kupiga kura, Dr. Faustin Engelbert Ndugulile alipata kura 25 huku Senegal ikipata kura 19, na asilimia kubwa waliompigia kura walikuwa ni mawaziri wa afya kanda ya Afrika. Alitarajiwa kuanza kazi rasmi WHO Machi 25 baada ya kupewa miezi 6 ya kujipanga. Na Septemba 3, 2024 alipopata wasaa wa kutoa shukrani bungeni, ambapo alikaribishwa na naibu spika wa bunge Musa Zungu jijini Dodoma, yeye alisema, "Nimepewa miezi 6 ya kujipanga kuandaa maono yangu nitakapoanza kazi Machi mwakani. Nia ya kufanya hivyo ninayo, sababu ya kufanya hivyo ninazo, uwezo wa kufanya hayo nao. Niwaombe mniombee, tuendeleze sala na dua nyingi, kwani nafasi hii imebeba maono mengi ya Watanzania na Waafrika wanatarajia makubwa. Kikubwa ni shukuru serikali nzima na wabunge kwa kuniunga mkono. Nitakuwepo katika kipindi cha mpito, napokea maoni na ushauri kutoka kwenu." Wadhifa huo ulimfanya Ndugulile kuwa Mtanzania wa kwanza, pia kuwa wa kwanza Afrika kushika nafasi hiyo. Aliwahi kuwa mshauri mkazi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa yani CDC nchini South Africa, ambako alitoa msaada wa kiufundi kwa nchi nyingine nyingi kama vile Angola, Msumbiji, hapa nyumbani Tanzania pamoja na Rwanda. Taarifa ya kifo chake ilitolewa na Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson hapo jana Novemba 27. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe milele. Pumzika kwa amani shujaa, daima tutakukumbuka. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa HOTBIZ TV. Till the next time, bye bye.